Naibu wa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamewataka viongozi waliochaguliwa kuweka uhasama kando na kuwafanyia wapiga kura kazi itakayowafaidi kimaisha. Ruto anashikilia kuwa umewadia wakati sasa ambapo viongozi wanaoshiriki katika uchaguzi kuheshimu demokrasia na kukubali matokeo ya uchaguzi bila kuzua fujo.
Raila anasema kuwa ufisadi ni adui mkubwa kwa ukuaji wa uchumi wa taifa na utoaji huduma bora kwa umma. Viongozi hao walikuwa wakizungumza mjini Kisii katika mazishi aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi Henry Obwocha. Obwocha alikuwa waziri wa mipango ya maendeleo katika serikali ya Narc.
Sasa jameni, tuwachane na mambo ya vyeo, mambo ya vyama, mambo ya uchaguzi, mambo ya viongozi. Sasa tuongee mambo ya wananchi, kwa sababu vyeo na zile zingine na uchaguzi ni zetu viongozi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara itajengwa vipi, hospitali itakuwa na vifaa kiasi gani, maji itapatikana kwa njia gani, sitima itaunganishwa vipi.
Na adui mkubwa wa kwanza ni ufisadi, na ufisadi ni ufisadi, hajui mkabila. Hata kama niwasema, hata kama ni ndugu yangu wa tumbo moja na mama yangu, kama yeye ni mfisadi, nasema wewe utabeba msalaba yako wewe peke yako.